Asante sana Mr. Speaker. Kwa majina naitwa Oria Tibim. Coming Senator 2027 Siaya County. Na Mr. Speaker, sisi kama mayouth tushaamua na tushajitokeza ya kwamba tumesema tumechoka na wazee, wazee waende wapumzike, wamekula nchi yetu ya kutosha, wametunyanyasa ya kutosha. So Mr. Speaker, nikienda kwa mada, ati Rigathi Gachagua amesema ya kwamba William Ruto, Uhuru Kenyatta na Raila Amolo Odinga wakiungana bado hamwezi. Na Mr. Speaker, nataka kukuambia tu ukweli. Ni ukweli, it is a clear indication, Mr. Speaker, ya kwamba hao watu walitoa Rigathi Gachagua ili wakule Kenya. Kwa sababu Rigathi Gachagua is a truth man, Mr. Speaker. Rigathi Gachagua ni mtu yeye alikuwa anaweza kukuambia point blank ya kwamba huyu mtu anauza JKIA, na ni kweli JKIA ilikuwa imeuzwa. Na Rigathi Gachagua alitoka akaambia wananchi. So nataka kuambia nani, former president Uhuru Kenyatta, tuheshimiane tafadhali. Tuheshimiane na wewe. Unajua wewe umefanya hii umaskini tuko nayo, wewe ndio umefanya umaskini tuko nayo. Bado unakuja unaungana na William Samoei Ruto. William Samoei Ruto anatufinya huku, wewe pia unatufinya huku. Tuheshimiane na wewe. Siku moja utaamuka upate kama ile nini, air, sijui inaitwa what? Air Express yako ile tumeuza. Ile tutauza expressway. Ile mtu akipita na gari analipisha. Mtu akipitisha na gari analipisha. Hiyo ni ya Uhuru Kenyatta. Na ukiona hao watu wote wameungana ni watu billionaires. So nataka kuambia watu waheshimiane. Na mambo ya Raila, mambo ya AU. Mtu amesema ati Raila Amolo Odinga akienda AU anguke, ablame nani? Nini ndio umeleta hiyo mada hapo? So tunataka kusema hivi. Tunataka kusema hivi. Raila Amolo Odinga akianguka AU, hakuna mtu ana blame. Ablame Ruto. Ruto ni mwizi, amuibie venye Ruto huwa anamuibianga. Ruto, ibia Ruto, ibia Raila venye wewe unamuibianga. Apate AU. Kwa sababu Raila asipopata AU, bado uko na shida. Raila akipata AU, bado uko na shida, bado tunakupeleka home. Bado unaenda home. Kwa sababu watu wamechoka na wewe. Umenyanyasa watu. Mimi bibi yangu ametoroka na watoto sita kwa sababu ya Ruto. Kwa sababu ya Ruto. So Ruto must go home. Na 2027 tumejipanga. 2027 tumejipanga vizuri kabisa ya kwamba tunasema William Ruto, hata uamshe ma ancestors kwa kaburi, bado unaenda nyumbani. Umenyanyasa watu na uliona kwa jamhuri yako jana, holiday ilikuwa ya Ruto jana. Sisi tulikuwa tunashughulika kama normal. Ruto watu hawakuenda, watu walienda pale ni mapasta kutoka Kongo. Na tunataka kusema hivi, tunataka kusema hivi, 2027 hiyo indication uliona ni ya kwamba utaanguka hata usapotiwe na nani. Asante Mr. Speaker.